President wetu wa Bunge la Mwananchi
Chama UDA.
Bwana Shirako na wanabunge, Bwana asifiwe.
Amen.
Bunge hoye!
Oye.
Mimi nikiwa hapa, mimi ndiyo katibu mkuu wa chama cha UDA
Uvae yellow.
Kakamega County,
Kwa maana umevaa yellow.
na mimi
Hii yellow tutakumaliza nayo.
lazima pia tuulizane maswali. Jambo la kwanza, sisi kama watu wa Western lazima tuulizane maswali, hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkubwa unaokuja. Juzi nimesikia Mheshimiwa Natembeya anakuja hapa Kakamega kuunganisha sisi, ati sisi tumesambaratika tukuje pamoja. Nataka niulize Natembeya, wewe nani alikwambia watu wa Kakamega wamesambaratika? Sisi watu wa Kakamega tuko imara, na nataka nikwambie ndio ujue ya kwamba sisi tuko imara. Sisi tumekuja pamoja ndani ya broad based government, na nakwambia ya kwamba Natembeya, sisi hapa Kakamega tumejipanga 2027 na Ruto two term. Tumejipanga hapa 2027 na Mheshimiwa Fernandes Barasa two term.
One term, one term, one term. One term.
Wale watu ambao tunataka waende nyumbani ni wale wabunge wakora matapeli ambao wanapewa pesa Nairobi na wanakuja hapa kutudanganya.
Ruto one term. Usimdanganye ndugu yangu.
Mbunge wa kwanza ambaye anaenda nyumbani 2027 asubuhi ni mbunge wa Lugari Nabii Nabwera. Mbunge wa pili ambaye asubuhi atakuwa ameenda nyumbani ni huyo mkora wa Mumias East Peter Salasya. Mbunge wa tatu ambaye ataenda nyumbani ni huyu jamaa hapa Lurambi, Mheshimiwa Bishop Hamala. Na kuna mwingine kule Khwisero anaitwa Aseka Miradi. Hao ndio wabunge wataenda nyumbani. William Ruto apate wabunge wazuri ambao watamsaidia kuendesha Kakamega hii. Jambo la pili, nataka niambie watu wa Western. Nyinyi mnasema William Ruto ni mbaya, na katika hii serikali yake tunaambiwa ya kwamba Musalia Mudavadi ako pale cabinet prime minister. Tunaambiwa ya kwamba Wetangula ako pale.
Ndio tunasema.
Tuko na governor, tuko na minister kutoka hapa Kakamega. Na nataka niwaulize swali. Wakati mnaingia katika United Opposition, mniambie Mluya amepewa nafasi gani? Sasa tunasikia wanasema Kalonzo atakuwa president, huyo ni Mkamba. Huyo jamaa wa Mitego atakuwa prime minister, huyo ni Mkikuyu. Wamechukua mwingine kutoka hapa Mkisii atakuwa sijui deputy president. Eugene wako pale, Natembeya wako pale, wanatuambia sisi tuhame penye tuko. Tunaona hata speaker na prime minister twende tukue waziri wa mifugo. Hii hatutakubali. Jambo lingine la mwisho, Mheshimiwa William Ruto, hata kama wewe ni president na niko chama yako, lazima nikuulize maswali.
Bye.
Swali la kwanza, wewe wakati ulikuwa unakuja hapa Western wakati wa campaign, ulituambia kwamba hiyo barabara ya kutoka pale Ibokolo, hiyo barabara ikuje Indangalasia, ipitie pale Lubinu, ingie pale Shianda, hiyo barabara ichukue kwenda Bumini, ipitie pale Mala, iende kule na Baholo, utaifanyia ukarabati. Kufikia sasa Mr. President, haujafanyia ukarabati. Nimesikia unakuja. Wakati unakuja uhakikishe ya kwamba unaongelea mambo ya hiyo daraja. Nikimalizia, nataka niambie mkora anaitwa Boni Khalwale. Wewe unafanya kazi ya oversight, lakini kazi ya oversight hawatumii nguvu, hawatumii viboko, hawatumii vita. Unachukua kiakili, si kwenda kule kwa hospitali unasukuma viongozi wa county. Kwanza Mheshimiwa Boni Khalwale, ulifanya makosa makubwa sana wakati kabla haujarudi kufanya oversight hapa Kakamega na kabla hatujakurudisha nyumbani 2027, ukuja uombe watu wa Kakamega msamaha kwa kushurutisha viongozi wa county.
Nyakakho Raila, nyakakho Raila, nyakakho Raila.
Asanteni na Mungu awabariki.
Raila, kuna khulwa Raila.
Okay.
Olakalukha. Olameta Raila ulokha ta.
Mrumo jamaa wa DAP ni DCP ama ni UDA.
UDA.
Asante sana jamaa wa UDA, jamaa one term, nakuheshimu, lakini ujue kwamba 2027 Hata tamu haitaisha.
Jamaa one term. Nakaribishwa.
We are going home. Na wale Mheshimiwa Boni Khalwale ambao unamuongelea, Boni Khalwale 100% ticks in Kakamega County kuonyorosha wale wafanyikazi wa pumpavu na serikali pumpavu ya Mheshimiwa Gavana Barasa. Na sisi tutaungana na wewe mkono kuonyorosha wale vijana. Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha pia mwenzangu maybe kama ana jambo la kunena aseme.
Wakati bado anatoa nguo, mwana spika, acha niongelee hili jambo. Unajua hii maneno ya HIV imeniuma sana na mabanja wenzangu wanapata, mimi sina hiyo vitu, lakini wenzangu wanapata ukimwi.
Ukimwi, nyore ukimwi.
Na nimeona juzi mwanadada fulani akiitisha PK rafiki yangu mbunge wetu 62,000. Sasa mimi nauliza PK, tangu lini ukaanza kununua kitu 62,000? PK, kitu tumekuwa na wewe hapa tukisoma Lubinu, tuking'ang'ana na wewe hapa town, hapa Kurdi tulikuwa tunanunua kitu 150 PK. Hii kitu imefika 62,000 lini? PK mwana wetu unaibiwa. Toka Nairobi, toka Roysambu kuja nyumbani, au wanawake wanakuibia.
Wakupe na 150.
Hii kitu upewa na 150 bob. Tumekuwa tukikula hii kitu na wewe hapa 150 PK. 62,000 pesa ya CDF unapeleka, hiyo ni inatosha kulipia mtoto school fees. Wewe una mtoto lakini mtoto wa jirani. 62,000 PK unalipa kwa utelezi. Sehemu telezi unalipa 62,000 PK. Hata ulifanya vizuri, ulifuliza yeye. Usilipe yeye. PK usilipe yeye. Kama anaona ni ngumu acha aenda afungue kesi. Sisi tutaletea wewe advocate, watatetea wewe. Lakini wanawake wa Nairobi PK wanakudanganya. Hii kitu hata Nairobi haiuzwi hiyo bei. Hata Sabina Joy haiuzwi hiyo bei. Hata ukienda River Road haiuzwi 62,000. Hata wewe mwenyewe unajua. Hapa hivi Kakamega hapa tunanunua hiyo kitu 150 ama tunapewa bure.
Free.
Free. Na tena ile haina ukimwi, haina ugonjwa, lakini bei ni 150.
150.
Na Mheshimiwa Speaker ameongelea mambo ya Museveni kwenda nyumbani. Na mimi pia nataka niambie kuna jamaa huko kwetu Mumias West anaitwa Mheshimiwa Naika. Hii ni mwaka yake ya 15. Mzee Naika, wewe pia wewe enda home. Naika, najua unanisikiza, enda home. Achia vijana barobaro nao pia wakuje wakajiendeleze na waendeleze Mumias West. Hakuna kitu ambacho Mumias West inaweza ikajivunia kwa miaka yako 15 ya kukua MP. Kando na wewe kuvaa kinyasa na kudansi na wamama, hakuna maendeleo ambayo umepeleka Mumias West. Naika, umejenga ghorofa moja peke yake pale Bukaya juzi. Kuja Lurambi, wenzako MP wenzako wanaitwa majina kulingana na ile kazi ambayo wanafanya.
Na utendaji kazi kama wangu.
Ukienda Khwisero kuna mtu anaitwa Aseka Miradi, yani anajulikana kwa miradi. Ukikuja hapa Lurambi kuna mtu anaitwa Bishop Titus Khamala Magorofa. Na ikawa wewe unaitwa tu Mbuyu, yani Mbuyu yani kumaanisha wewe ni mzee. Hiyo ghorofa moja ambayo umejenga pale Bukaya, Mheshimiwa Bishop Titus Khamala amejenga Shandukusi, amejenga Kakamega Primary, amejenga Msala, amejenga Mahiakalo, amejenga Muyala, amejenga kila mahali.
Msala, mjenge msala.
Kwa hivyo Naika, achia vijana kazi, kama imekushinda enda nyumbani. Bwana Spika, karibisha mtu ambaye alikuwa anataka kuzungumza, alafu nirudi tena nizungumze. Maneno ni mengi. Lakini PK acha kununua hiyo kitu.
President wetu wa bunge Mr. Shikalo na wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Hii ni sauti ya kijana mdogo, naitwa Joshua Flesha kutokea maeneo ya Likuyani.
Hapo.
Constituency ya Likuyani, nikiwa live member wa ODM chini ya uongozi wa Gavana Fernandes Barasa. Mimi ningependa kuongea mambo machache. Mimi ningependa kurudilia jambo la 30%, Mr. Speaker. Tulipopiga kura mwaka wa 2022, Bwana Speaker, Rais wa Jamhuri ya Kenya President William Ruto alituashua kwamba ametupea vijana wetu kazi ambayo ni Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Na wakatuambia hapa Western tutapewa 30%, kule Rift Valley na kule Nyanza na Central. Bwana Speaker, ninapoongea saa hii Hata kama Rigathi Gachagua alitolewa mamlakani, alitimiza ahadi ya watu wake, Mr. Speaker.
Yes.
Kutoka kwa mawaziri 22 huko mlima walipewa, Gachagua alifight akapewa mawaziri 8 kuendelea. Tuulize sisi watu wa Kakamega tulipata mawaziri ngapi kwa serikali ya William Ruto? Jambo langu la pili, Mr. Speaker, mimi naongelea hapa mambo ya CS Oparanya. Oparanya, wewe ulipewa kazi. Wewe ulikuwa umepewa kazi ya uwaziri huko national government. Lakini leo nasitikizwa sana Mr. Oparanya, wewe unakuja kufight Gavana Barasa Fernandes, ambapo wewe mwenyewe Mr. Oparanya wewe ndio uliletea gavana ukatuambia anatosha, ama nadanganywa na bunge?
Hapana, right, ni hivyo.
Mr. Oparanya, mimi nataka nikuambie ulifanya kazi yako mzuri kwa miaka 10 na tunakupongeza Mr. Speaker. Labda rudilie hii neno Mr. Speaker. Barasa amekuwa chini ya uongozi huu kwa miaka ngapi? 3. Barasa amejikaza, hata ni mwenyekiti wa chama cha ODM. Lakini wewe badala ushughulike na mambo ya nyota, mpaka juzi wanabunge jana, Rais wa Jamhuri ya Kenya ameandikia Oparanya barua akimwambia atekeleze wajibu wake wa kuwa waziri, awache kupigana na magavana wa Kakamega. Sisi nakuambia Oparanya, wachana na gavana wa Barasa afanye kazi yake. Sisi tunaona kazi ya Barasa, na sisi tunaambia serikali ya William Ruto hiyo 30% tunaambia Wetangula, Mudavadi, tunataka tuone hiyo 30%. Mudavadi ukienda kwake huko Vihiga, unapata Mudavadi amekuja kulonji maji, tapi ya maji ambaye mzie anaweza tumie pesa yake ya mfuko, bwana Spika, kulonji maji. Mwisho mimi ningependa kushukuru wabunge ambao wako kwa serikali, Mr. Speaker. Ukiangalia mbunge wetu wa Likuyani, Mr. Innocent Mugabe Maino, yeye alichaguliwa chini ya uongozi wa ODM, na wakati wa kura ODM ilikuwa upinzani. Lakini Mr. Mugabe kwa kutumia akili na umaarifa wake akaenda kwa serikali, Mr. Speaker. Tunapoongea na wewe saa hii kwa wards Kakamega tuko na ward 16. Industrial Park ambayo ni mamilioni inagharimu milioni 200, Mugabe alipigana imeenda kule Likuyani. Tunapoongea saa hii Mr. Speaker, EPZ Mugabe akiungana na gavana wa Kakamega, EPZ inaenda kujengwa huko Soi. Barabara ya kutoka Sango kwenda paka Fafaro, Mr. Speaker. Tunapoongea saa hii pesa imetengwa na mwanakandarasi ako kwa njia analima hiyo njia.
Wewe umetumwa.
Mr. Speaker, nikimalizia, barabara ya kutoka maili 9 kwenda paka Kitale, hiyo njia Mr. Speaker, watu wamekuwa maajali inafanyika Mr. Speaker, Kenya yote imekuwa ikishuhudia. Bwana Mugabe ameenda amepigana huko juu Mr. Speaker. Tunapoongea na wewe saa hii mwanakandarasi ametumwa pale aangalie njia. Mr. Speaker, nakuhakikishia kuanzia saa hii ile njia kutoka maili 9 kwenda Kitale inaenda kuundwa chini ya uongozi wake Mheshimiwa Innocent Mugabe. Mimi na watu wenye wanasema wanapinga uongozi wa Barasa, mimi naanza mtu anaitwa Nabii Nabwera. Wewe umetafuta hii kiti kwa miaka 25. Ndugu yako huko Likuyani anaitwa Taracha ametafuta kwa miaka 25. Tunapoongea Nabii, ulichaguliwa na watu wa Lugari. Lakini saa hii pesa kidogo ya national government Mr. Nabwera inakuona atumetosha kulecture gavana Barasa. Mimi nakuambia Nabii Nabwera, siasa si kanisa. Na 2027 Nabii utakuwa wa kwanza kuenda nyumbani, utasindikishwa na wabunge wakifuata Aseka huko Khwisero nyumbani.
Salasya
Salasya tumechoka na vipindi yako huko Mumias nyumbani.
aende nyumbani.
Alafu Malava tunasimama na mtu anaitwa Ndakwa.
Ndakwa.
Titus Khamala nyumbani. Sisi PK ni one term. Mr. Speaker, sina mengi ya kusema, lakini mimi nasema Barasa two term. Barasa amejikaza, mwenyekiti wa chama cha ODM, tunasema two terms.
Two term.
Asante Bwana Speaker.
Accountability.